Ya ishara. Na moja kwa moja tuking'oa nanga, tuanze na taarifa ya hivi punde ambapo kwa mara nyingine wabunge wamepata pigo kubwa baada ya Mahakama Kuu kutaja hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge au NG_CDF kuwa isiyo halali. Hii inamaanisha wabunge watapoteza mabilioni ya fedha wanazopewa kila mwaka kwa maeneo yao ya bunge. Kwenye uamuzi wa upande wa majaji wengi Ijumaa, majaji wa Mahakama Kuu Kanyi Kimondo na Roselyn Aburili wameelezea kuwa hazina hiyo ni ya kujirudia kwa majukumu na kuwa katiba haiwapi wabunge mamlaka ya kusimamia hazina hiyo bali uongozi wa serikali. Sasa wametoa uamuzi kuwa hazina hiyo itakoma kuanzia mwaka wa 2026. Hata hivyo, Jaji Mugure Thande alitofautiana na wenzake kuhusu uamuzi huo. Mbunge Otiende Amollo kwa niaba ya bunge amesema atakata rufaa dhidi ya uamuzi huo.
Conclusions, we now make the following declarations and orders. One, that the National Government Constituencies Development Fund Act of 2015, as amended in 2022 and 2023, is hereby declared unconstitutional. Two, that the National Government Constituencies Development Fund and all its projects, programs and activities shall cease to operate at the stroke of midnight on 30th June 2026.
My lords, my ladies, you understand, a matter of this nature will inevitably go to the highest court.